Unajua kuna ile hali iliyopo baina ya maex, wale watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano alafu wakaachana, huenda kwa makosa makubwa, huenda kwa makosa madogo, au huenda pengine hakukuwa tu na kosa, unashtukia tu umeshaachwa. Kuna ile kuachana kabisa, mtu unaamka tu na unashtuka mwenzio kashakokea block au mawasiliano akakata ghafla bila wewe kujua sababu, unajikuta mmeshaachana. Kwa hiyo huwa inatokea sometimes hata kama haijalishi mmeachana kwa muda gani ama miaka na miaka, lakini kuna ile hali ya kumkumbuka mwenzako bado ipo. Nazungumzia kwa habari nyingine ya wivu. Yaani kuna ile hali ya wivu, kutaka mwenzio kujua ana date na nani sasa hivi, kutaka mwenzio kujua maisha yake sasa hivi yanaendaje. Ipo hiyo hali. Mtu unajaribu sana kumove on, utafanikiwa kwa kiasi fulani, lakini ukisikia tu jina lake sehemu limetajwa au ukisikia tu issue fulani kuhusiana na yeye, kuna siku ambayo utajikuta tu unamwaza mtu fulani na utatamani kujua vitu vingi hata kama ulishamblock, lakini utatamani tu kujua ama kusikia, na ukishasikia tu basi kuna vitu ambavyo kwako vitaroli kwa kasi sana. Hapa nazungumzia issue iliyopo kati ya ujio wa Zari hapa TZ, lakini kwa upande mwingine wa ex wa Diamond ambaye ni Tanasha Donna. Watu wengi walitaka kujua namna ambavyo Tanasha Donna kitu ambacho atakifanya baada ya Zari kuingia TZ. Yaani watu wanatamani kuona nini ambacho Tanasha Donna atakifanya baada ya Zari kuingia TZ. Sasa ni vingi sana, watu wengi sana wamekaa attention kuona ni namna gani Tanasha atazungumza au ni namna gani Tanasha atareact, kwa sababu Tanasha amekuwa ni mtu ambaye tena sasa hivi tu ndo amepunguza, kwa sababu anatuambia kwamba yeye sasa hivi amekuwa si mtu hivyo yani wa kunanilia, yani ni mtu ambaye yeye sasa hivi ni mtu ambaye wa kumove on. Ndio maana tunaweza tukasema kwamba tumsubirie Tanasha atazungumza kitu gani, kumbe akaamua tu kukaa kimya, labda watu wamdisi sana au labda watu waanze kumzungumzia sana, ndo huenda ipo siku atazungumza ama kutoa dongo lake, lakini mara nyingi sana huwa anakaa kimya. Sasa kuna kitu usiku ule ambao Zari alitoa bongo, Tanasha Donna alikiposti kuhusiana na Zari. Watu wakawa wanajiuliza, hivi Tanasha umewaza kitu gani mpaka kuzungumza kitu hiki? Wakati watu walikuwa wanaona ni namna gani, yani wakati watu walikuwa wanahisi kwamba sasa hivi utakuwa unaumia zaidi. Unajua kuna ile hali ya mtu kuumia, lakini sio lazima mtu mwingine ajue kama unaumia. Yaani unaumia lakini unaonyesha tu tabasamu la nje, yani kuonyesha ile hali kwamba uko sawa lakini hauko sawa. Ila kusema kweli, Tanasha Donna anapitia wakati mgumu sana, ukizingatia naye ni mama ambaye amezaa na Diamond, na hata Zari pia, japokuwa ni unajua Zari ni kama mama lao I can say, kwa sababu ni ndio ex mkubwa wa Diamond na anayekubalika zaidi. Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu nahisi kama narudia, lakini kwa upande mwingine ndiye aliyempa heshima Diamond ya kuitwa baba kwa mara ya kwanza, kwa sababu mtoto wa kwanza na wa pili ametoka kwenye familia ile. Sasa unaona yeye mwenyewe jinsi hali hiyo ilivyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho na Tanasha hata kama akijaribu kufikiria kwamba sawa Zari ni mkubwa, sawa Zari alianza kabla yangu, sawa Zari ni amemzalia Diamond watoto wakubwa, sawa Zari ndio yeye ambaye alimpa heshima, alimuheshimisha Diamond kwa mara ya kwanza kuitwa baba, lakini hata yeye pia mtu ambaye alitoka kwa Diamond inasemekana hata hakukuwa na kosa kubwa, yani hawakugombana, yani hao inasemekana walitoka tu kwamba no way out, inabidi tu iwe hivyo, sio kwamba walifumaniana, sio kwamba ilikuwa vipi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna ile hali ya Tanasha kuendelea kumisi ama kumkumbuka Diamond, ama ule upendo wake ni bado haujakufa, ukizingatia bado ana mtoto mdogo wake yeye. Na ukiangalia pia kwa upande mwingine sasa hivi watoto wake wengine wamekuja TZ, akifikiria huyu mwanangu sasa hivi jinsi alivyo hana mapenzi zaidi ya baba, ni mimi tu. Alafu akiangalia wale watoto wengine wa Diamond jinsi ambavyo sasa hivi wanavyoenjoy na baba yao, kuna hali ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona, je, Tanasha atatake action gani? Sasa baada ya usiku ule Tanasha Donna unajua aliposti video ambayo alikuwa anaimba wimbo wake Mbosso wa Hodari. Kama unavyojua Mbosso na Tanasha wako na urafiki fulani hivi. Yaani wao ni watu ambao nahisi wana mawasiliano. Ni kwamba sasa ni kama wana lile beef kivile miongoni mwa watu ambao wapo na ukaribu zaidi, na kama sio ukaribu basi ni watu ambao wana ushikaji, na ndio maana yuko anapiga nyimbo za Mbosso mara kwa mara. Ni mtu ambaye anamfuatilia Mbosso, ukizingatia ni mtu ambaye amefanya wimbo naye, yani alifanya collaboration ya wimbo pia na Mbosso, lo wimbo wa La Vie. Sasa Alikuwa akiimba wimbo wa Hodari wa Mapenzi ambao Mbosso alikuwa akiimba mule akiwasifia baadhi ya mastaa wa kike jinsi walivyokuwa hodari kwenye mambo hayo. Akamtaja Esma, lakini pia akamtaja Zari Mama T. Sasa kipande ambacho alikuwa anakiimba yeye Tanasha Donna ni kile ambacho alimwanza Wolper, akaja pale Esma, akaja Zari Mama T, na alikuwa anaonekana kuimba kabisa amefurahi, akiwa kama ni mkunjufu wa moyo, hana kinyongo chochote. Watu wakawa wanajiuliza, hivi Tanasha imekuwaje mpaka ukafanya vitu kama hivi? Ina maana umeinua mikono juu na kusema kweli mimi si mtu, mimi si kitu kwa Diamond, ila Zari ndo alikuwa anamfaa zaidi na anastahili zaidi kwa mke wa Diamond kuliko mimi? Au ni kipi ambacho amekiwaza Tanasha mpaka akaposti hiyo video akionekana kumsifia Zari kwamba naye pia ni hodari? Ni hodari kivipi? Kwa Diamond ama kwa wapi? Na mpaka Mbosso kumtaja Zari ni watu ambao anawafahamu hodari wao. Na Zari hakujulikana sehemu yoyote bali alipoanza mahusiano na Diamond. Kwa hiyo huo uhodari ambao anauzungumzia Mbosso hapo ni katika harakati za kumfahamu yeye Zari alipokuwa kwenye familia ya Diamond, ndo akaona huo uhodari wa Zari pale kwenye familia ile. Sasa asijejua yeye Tanasha alikuwa na maana gani. Na ukizingatia watu wengi sasa hivi baada ya Zari kuingia TZ, watu wengi sana wapo karibu na Tanasha Donna, wanapitia mara kwa mara Insta ya Tanasha Donna kuona atafanya nini, na kama unavyomjua Tanasha ndio mpenzi wa mwisho wa Diamond. Hivyo basi watu wengi sana walikuwa wanataka waone Tanasha ni kitu gani atakifanya, lakini eti usiku huo huo akaposti hiyo video ambayo alikuwa anamsifia sana Zari kwamba ni hodari wa mapenzi. Aisee, mambo ni mengi. Watu wengine wanasema wanatamani hata Tanasha Donna basi amlete na yeye mtoto wake Nasibu huku TZ na akamwacha, yani Tanasha amlete mtoto alafu yeye akaondoka zake, tuone kama Zari anawezaje kuambatana na mtoto wa Tanasha. Japo Zari alishawahi kusema kwamba yeye hana kinyongo chochote na maex wengine wa Diamond, na hata kama akiletewa watoto wao atawalea pia vizuri tu, alikuwa akimaanisha hivyo. Kwa hiyo walikuwa wengine wanatamani kuona kwamba labda na yeye baada ya Diamond watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan kuja TZ, basi angewaambia na hao watoto wengine Dylan pamoja na mtoto wa Hamisa ambaye ni Dylan pamoja na mtoto wa Tanasha pamoja na Nasibu waje kuwaona ndugu zao, wawakutanishe watoto kama watoto, litakuwa ni jambo zuri zaidi. Na Zari ndio yuko pale mjengoni, hata kama wakiletwa hao watoto wengine sidhani kama na mama zao pia wataendelea kukaa pale, labda aandae ile hafla ama event ya kuwakutanisha mabebi mama wake pamoja na watoto wake ndio wataweza kukaa pamoja, lakini sidhani eti kama Tanasha amlete mtoto alafu eti akae pale pale na mtoto mpaka siku atakayoondoka kama Zari anavyofanya, na Hamisa Mobetto pia afanye hivyo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa watu wanajiuliza endapo Tanasha atamleta mtoto na Nilia na Hamisa naye atamleta mtoto, je Zari ataambatana nao vizuri au ataonyesha mapenzi kama anavyoonyesha kwa watoto wake Tiffah pamoja na Nillan ama ni vipi? Ila watu kweli kabisa wanatamani iko kitu kitokee kwamba Diamond aseme haya na watoto wangu wengine njooni muenjoy, vile kama jana alivyotembelea kwenye kampuni yake ya Wasafi na watoto wake kuonyesha vitu kadha wa kadha. Basi watu wanatamani kuona kwamba hata pale Nasibu angekuwepo, lakini pia hata Dylan, kwa sababu wote ni watoto wake kwa namna moja ama nyingine. Sijui kwako mtazamo wako ni upi kutokana na hiyo video ambayo ameiposti Tanasha Donna usiku ule wa tarehe 5, akimsifia Zari lakini pia akiuimba ule wimbo wa Hodari wake Mbosso. Unahisi ni kwa nini amefanya hivyo? Basi utadrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.